Karibu sana katika Skills Path Networks. Hii ni channel ambayo inakupatia ujuzi mbalimbali na tunadili na mambo mengi sana ambayo yananufaisha wanafunzi kama wewe. Kuna mambo ya practicals, kuna skills mbalimbali na zinasaidia katika kuinua kiwango cha elimu kama wewe ni mwanafunzi. Lakini pia mwalimu lazima unaweza ukachukua ujuzi tunaotoa hapa kuwapatia wanafunzi ambao wanakutegemea wewe, ndo kioo chao, kwamba waweze kuwanufaisha, waweze kuwapatia vitu ambavyo vitawafaulisha au vitawapa njia ya kuweza kufaulu. Sasa leo naomba tuzungumzie mada nyingine ambayo itasaidia katika kuboresha ufaulu pia kwa wanafunzi. Ikiwa wewe ni mwanafunzi, tafadhali naomba tuwe pamoja hapa tuweze kusikiliza kile ambacho nimekuletea. Na leo moja kwa moja tuangalie namna sahihi ya kuweza kusoma na utawezaje kutumia njia hizi ili uweze kuweza kufaulu vizuri. Na tunafahamu kwamba ili uweze kukamilisha kile ambacho unakifanya lazima utumie njia yoyote ambayo lazima iwe ni sahihi. Sasa leo tuangalie namna sahihi ya kuweza kusoma ambayo itasaidia katika kufaulu, hasa katika kufaulu mitihani. Sasa tunafahamu kwamba kuna wanafunzi unawafahamu au wewe pia ni mwanafunzi unasoma, lakini haufikii marks ambazo unahisi unazitamani. Lakini pia kuna mwenzako anafanya vizuri. Sasa unashangaa kwa nini mwalimu wetu ni mmoja, lakini pia tunashindana katika marks au tunatofautiana. Tambua kwamba inawezekana unatumia njia ambayo haijakupa mwanga mzuri au sio sahihi kwako. Sasa naomba twende moja kwa moja katika tuangalie vitu ambavyo utakuwa navyo vitakufanya uweze kufanya vizuri, vitakusaidia. Jambo la kwanza ni kuweka malengo. Ukiwa unasoma, weka malengo yako kwamba mimi nataka nifanye vizuri, nipo hapa kwa ajili ya kusoma, lakini lazima niwe na malengo fulani kwamba kwa nini nasoma? Nasoma kwa lengo moja, mbili, tatu. Sasa tutaangalia mambo ambayo yataweza kuwa yanakusukuma. Ukiweka malengo utaweza kufikia yale ambayo unayaendea kutokana na yale ambayo unayasoma. Kwa mfano, unaweza ukawa na msukumo kwamba ninasoma, inabidi nisome ili niweze kufaulu mtihani vizuri. Hilo pamoja ni mojawapo ya lengo. Au wazazi wangu wanataka waone kile ambacho wameniletea hapa ili waweze kuwa na matumaini kwamba mtoto wetu ametoka vizuri katika shule ambayo tulimpeleka. Lakini pia wewe maisha yako ya baadaye, kwamba baada ya hapo kusoma kipi kinafuata. Kwa hiyo ukiwa na malengo ya namna hiyo, unaweza ukawa na unapata msukumo wa kupigania kwa namna yoyote utaweza kufanya vizuri. Hiyo ni njia ambayo ni ya kwanza. Lakini njia ya pili, chagua sehemu sahihi ya kusomea. Ukichagua sehemu ambayo ni sahihi ya kusomea utaweza kufanya vizuri. Kwa mfano, sehemu ambayo inabidi uchague ni sehemu tulivu. Unaweza ukawa ni darasani, kuna wanafunzi wengi, unaona wanakupigia kelele. Hebu tafuta sehemu ambayo ni tulivu, utaweza kuconcentrate na kuweza kupata kile ambacho umekilenga leo, kwamba leo unasoma hiki, utaweza kustiki pale pale na utaweza kufanya, utaona mwenyewe kwamba nilichokisoma leo kimeingia kweli kweli. Na hii ndiyo njia ambayo itakusaidia kujua kile ulichokisema leo, na ukitumia njia kesho yake unawezekana ukampita yule ambaye ulikuwa unahisi kwa nini ananipita maksi nyingi kiasi hiki. Hiyo ni njia ya pili, tafuta sehemu ambayo ni tulivu, ambayo haina makelele. Lakini njia ya tatu ambayo ni sahihi tunaweza kuizungumzia kwamba epuka vizuizi ambavyo vitakusababishia wewe kutokusoma. Kwa mfano, unaweza ukawa ni either ni kuna TV au unatumia simu.
Kwamba shule yako iko very open, haizuii simu, au uko chuo unatumia simu, au uko sehemu ambayo kuna TV. Hebu epuka. Baada ya kuweka malengo, kumbuka malengo hayatatimia ikiwa utakuwa na vizuizi vingi ambavyo vinakuzuia. Hebu weka malengo ambayo yatakuweka katika nafasi nzuri, lakini uweze kutimiza malengo hayo, epuka vile ambavyo vinakuzuia. Kwa mfano, kuna kutumia kusikiliza redio, kuangalia TV au kutizama, lakini pia kutumia simu. Ikiwa unasoma unatumia simu, unatizama TV, kitakachotokea ni kwamba utashangazwa na yale ambayo yanatokea katika TV na hautaweza kufika katika kile ambacho unakisoma. Hakikisha una kazi moja tu ya kusoma. Lakini njia ya nne ambayo ni sahihi, penda kusoma. Ukipenda kusoma utakuwa unafarijika, utakuwa hauna kile kingine ambacho kinakusukuma kwamba ninasoma kwa sababu nitapewa adhabu nyumbani au na mwalimu atanipa adhabu. Ukipenda kusoma utakuwa na msukumo wa ndani ambao utakusukuma wewe mwenyewe na utaweza kufanya vizuri. Usisome kwa sababu kama nilivyosema utapewa adhabu au utaonekana au kwamba nafuata ratiba. Penda kusoma ili uweze kupata ujuzi, na kile ambacho umefundishwa ndio kitaweza kuingia katika ubongo wako na utaweza kuwa unakikumbuka mara kwa mara. Lakini ukisoma kwa msukumo kwamba fimbo zipite na au waseme kwamba ingia darasani soma hiki leo, tutakuwa tunadanganyana kwamba hautaweza kufaulu mtihani vizuri. Hilo ni jambo la nne ambalo ni njia sahihi ya kuweza kufaulu mtihani wako. Lakini pia jambo la tano ambalo ni njia sahihi ni kwamba tumia muda wako vizuri. Hata hapo ulipo unaponisikiliza, usipotumia muda huu kwamba nitasikiza baadaye, inawezekana knowledge nzima ikakupita. Kwa hiyo tumia muda wako vizuri, kwamba usiseme kwamba nitafanya kesho. Kumbuka, ukipanga ratiba ukaifuata vizuri, utaweza kukamilisha yale yote ambayo unayaplani. Utaweza kutimiza ile kanuni yetu ya kwanza ambayo kwamba ni kutimiza malengo au kupanga kuwa na malengo, utaweza kuyatimiza. Kwa hiyo hakikisha unapanga ratiba yako kwamba leo nasoma hiki na ukikamilishe siku hiyo hiyo. Usiseme nitasoma kesho, itakugharimu. Na hiyo ukiweza kufanya hivyo, njia hii ya tano, kutumia muda wako vizuri, kupanga muda wa kulala, kupumzika, utaweza kufanya na kusoma vizuri. Lakini njia ya sita ambayo itakusaidia sana sana kwamba baada ya kuwa na yale yote unaelekea katika mitihani, pengine usiwe na hofu ya mtihani. Wakati unasoma, umepanga malengo, umetumia muda wako vizuri, ukiwa na hofu ya mtihani, yale yote ya mwanzo inawezekana usiyafanye kwa makini sana, na unachokisoma utakuwa hakiingii kwa asilimia zile ambazo zinastahiki. Kwa hiyo usiwe na hofu ya mtihani kwamba fulani atanizidi au sasa hivi naenda kufeli kulingana na ninavyofanya ninavyosoma sasa hivi. Kwa hiyo usiwe na hofu ya mtihani, jiamini kwamba ninaenda kufanya mtihani, mimi ndo inabidi niufanye mtihani huu na niweze kuufaulu. Kwa hiyo soma kadiri unavyoweza kusoma, usiwe na hofu ya mtihani, uwe na utulivu. Na ukiwa na utulivu utapangilia, kwa sababu ukiwa na hofu mambo yatakuwa ni mengi sana. Ukishika hiki hakimaliziki, na hapo ukishinda hofu ya kuweza kuwa kwamba mtihani naenda kufanya lakini nimejiandaa vizuri, utaweza kufaulu vizuri. Na imani ukiyajumuisha yote haya tuliyozungumza hapa, unaweza kufanya vizuri bila shida yote. Na imani kwa haya machache ukiyafuata utaweza kufanya vizuri, na kuomba tuweze kwenda pamoja. Asante sana.